Unaenda kulala na mke wa mtu, hiyo ni chukizo mbele za MUNGU. Na mnajua ya kwamba mwanzilishi wa ndoa, mke na mume, ni MUNGU, ama mjui? Si nyinyi mnajua? Si ni MUNGU aliweka Adamu kwa shamba la Edeni, akasema hatoshi kukua peke yake, akamtafutia nani? Akamtafutia msaidizi. So alipowatafutia wasaidizi, akasema wawili watakapokutana watakuwa mwili mmoja, na baraka zangu zitaandamana nao. Lakini wakati walifanya dhambi, akawafukuza kwa shamba la Edeni. Praise the living God. So wakati unaingia katika dhambi, MUNGU anakufukuza mahali penye amekuwekea pazuri pastarehe. Ndio maana ya Adamu kufukuzwa kwenye shamba la Edeni, na aende angaike na maisha pia yeye ajue namna ya kutengeneza vitu. Praise the living God. Ndio utaona unafukuzwa kwa ndoa yenye ulikuwa unaletewa kila kitu mpaka unaachiwa pocket money, unaweka pesa kwa nyumba ya mume millions of money. Wewe ndio unawekanga, hata kama hautumiangi, wewe ndio unawekanga. Yaani amekuashua, amekwambia, "Baby, you will keep for me for this money." Lakini siku ulichungulia kwa shimo la dhambi, hata sasa hivi 50 bob akiwacha, anakumbuka anarudia kwa nyumba. Nilikuwa nimewacha hii 50 hapa. Anachukua anaenda nayo. Maana MUNGU ana decide kukuachia shida uanze kupambana na hali yako. Because amekutengenezea mahali pa free, mahali pa starehe, mahali pa kurejoice. Ni Biblia inasema ya kwamba rejoice in the Lord. Praise the living God. But when you enter in sin, hakuna kitu kinaitwa to rejoice in the Lord. You rejoice in sin. Praise the living God. Sasa umeamua kufanya dhambi, fanya dhambi mpaka siku yenye utaamua kumrudia MUNGU. Praise the living God. Kuna mtu ananielewa kweli? Mimi sitaki kupiga kelele. Hii ni injili ambayo itakurudisha katika mahali baraka zako ziko.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wale watu wenye mnasengenya watu, mwachane na hiyo tabia. Wale watu wenye mnakejeli watu, mwachane na hiyo tabia. Wale watu mnakuanga na wivu ya mtu akiendelea, unainuka tu na kiwivu hivi kinakusumbua. Watu wanaomba hivi, wewe unaomba against, waishe, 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 waishe. Let me tell you, hiyo ni dhambi umeingia ndani. MUNGU ata withdraw mapenzi yake juu ya kichwa chako. 14.